Gavana wa kijeshi Peter Cirimwami Nkuba alikuwa katika kikao cha usalama tarafani Nyiragongo pamoja na wajumbe wa usalama la mkoa Jumanne tarehe 30 Januari kuangalia jinsi ya kutafuta suluhu kwa kutatua migogoro na kuangalia jinsi ya kurejesha amani kwa wananchi tarafani humo. Kulingana na Gavana Peter Cirimwami, mkutano kama hii inaruhusu mamlaka ya mkoa husika kutatua hali ambayo inasumbua wakazi.
Kuja kwa kikao ya usalama kusudi tuzungumuze na raia, tujue pamoja tunaweza kuleta amani namna gani. Na kama mnavyovijua, yetu siasa ni ya kukaribia raia kusudi tujue shida zao na tuzitatue pamoja.
Mkuu wa machifu wa Bukumu amesema kuridhika na ziara hii ya gavana wa Kivu Kaskazini na kuahidi kuunga mkono hatua ya Rais Felix Tshisekedi kupitia kwa mkuu wa mkoa Peter Cirimwami.
Provincial ici dans la chefferie de Bukumu, en territoire de Nyiragongo, c'était pour palper des doigts et donner de bonnes solutions au problème de l'insécurité que nous vivons. Vous savez qu'une partie de notre territoire est occupée et il y a une très grande population ici déplacée de Rutshuru. Donc nous vivons des problèmes tous les jours et le gouverneur, l'autorité provinciale a décidé de venir lui-même nous donner de bonnes solutions. Il a suggéré lui-même, vous l'avez écouté. Il va mettre des postes de police, il va renforcer encore de militaires pour en fait que la chefferie de Bukumu retrouve la sécurité aux problèmes que nous vivons du jour au jour.
Vous êtes satisfait, mon ami?
Oui, nous pouvons dire qu'il y a un sentiment de satisfaction. En tout cas, tout le monde, la société civile, toutes les couches, les structures, ils ont posé leurs problèmes et le gouverneur a répondu favorablement. Il a donné de bonnes solutions que nous espérons bientôt. On va retrouver une chefferie de Bukumu qui est un peu calme et apaisée.
Shirika la kiraia tarafani humo wakisema kufurahishwa na ujio wa gavana tarafani humo, akisema mambo kawaya.
Tunasema shukrani sana kwanza kwa kikao ambayo imefanyika, ambayo sisi tunaweza kusema kwamba ni jibu kwa mahitaji yetu ambayo tunaweza kuifanya. Ya kwanza ilikuwa kusema Mheshimiwa Gavana aweze kufanya mkutano na wakazi ili kuweza kutatua mizozo ya ukosefu wa usalama, na kwa kweli tumeweza kutoa mashida zetu na ameweza kupana ahadi kuhusu masuluhisho ambazo ataweza kuitoa, na kwetu sisi tunaona kwamba itaweza kutusaidia kama wanaweza kuitimiza gisi wameweza kuisema, na kweli kabisa tunaona itaweza kusaidia.
Wananchi kwa upande wao wasemaje?
Sisi kama vile vijana wa Nyiragongo tunafurahi kuona jinsi gouverneur ameweza kujidéplacer mpaka mu chefferie ya Bukumu ili waweze kuzungumzia situation sécuritaire mu territoire yetu ya Nyiragongo. Unajua ni tangu siku nyingi territoire ya Nyiragongo inakuwa ikipitia donc manyumba banazingilia, kuna watu ambao wanakufa na ile inatuma watu mingi wanakuwa wanalala na woga, na kuona jinsi gouverneur anaweza kujidéplacer mpaka hapa na kuona jinsi société civile inakuwa ikiparticiper mwa ile réunion, tunazani watakuwa na masuluhisho fulani ambazo wataweza kukamata ili sisi raia tuweze kuwa na lala na usalama.
Saidia inaweza tusaidia, lakini tu huku hatuko salama sana juu tuko mo wakimbizi wenye walitokaka Rutshuru basie kwetu Kibumba, hatuna usalama juu tungali mu mabâches, tuko tunakosa cha kukula, kila kitu yoyote, na masasi iki na tuliao sana, hatuna ginzi.
En fait, kitu tunaishi hapa kwetu Munyiragongo mu village Kiheru. En fait, iko eneo ma 19h hakuna kutembea. Tunafika ile ma 19h sote tunatumikia kule chini Mugoma muvile. Kusema tupande wale ma 18h tufike ku 19h30 ni unyanyasaji tike. Tunafika hata pembeni na bureau la polisi. Hakuna intervention fulani. Banaangalia kitu banatunyanyasa, wanakimbia mabiro. Après ça she tunaingia mu manyumba zetu tena ile 0h ma 1h batarudia kukianza ingia manyumba, masasi zinalialia ovyo ovyo, shaka tunakosa kama tufeni njoo tuna intervention fulani. Tunaomba kwa nini wakubwa wetu mtusaidie, mwangalie jinsi mtamaliza ile insécurité kuanzia kwanza ile 19h, shi wote tuko wa jua kali, mwangalie jinsi tutakomalisha chef wa zetu.
Utafahamu kwamba mkutano huu unakuja baada ya Bweremana katika eneo la Masisi ambapo gavana wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami alitembelea wananchi na kutazama namna gani ya kumaliza hali ya ukosefu wa usalama na kuomba wananchi kuishi pamoja kwa umoja, na hii ni kupitia mwito wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Nadege Mulemba, MTV Online.